Hello, jina langu naitwa Anna and mi ni followers wa muda mrefu sana wa Vivian TZ. Nimekuwa nikimfollow YouTube, nikimfollow Instagram, nikimfollow Facebook na nilimfollow kwa sababu za urembo na all stuff zinazohusiana na ngozi. Nimeona akisuka watu wengi, akipendezesha watu wengi, makeup, nywele. So na mimi leo nikaamua nije nimjoin anitengeneze kichwa changu and I'm very very happy and I'm sure kwamba leo nitapendeza. Kwa hiyo I'm waiting.
Nywele ambayo tunaenda kuitumia leo inaitwa Cuban Curls kutoka kampuni ya Darling na rangi ni namba 1 ya 30 kama ambavyo unaona. Rasta ni rasta ya crochet ambayo imesokotwa mpaka chini kabisa kwenye mkia, alafu huku chini kuna mawimbi kama ambavyo unaona, na kuna hiyo rangi ya namba 30 iko huko chini imejichanganya vizuri. Msuko wake uko very tight, uko vizuri, lakini rasta ni laini. So unaweza kuona nywele zake zipo kama hivyo, ni nywele natural ambayo haina dawa kabisa. Tumeiweka maji ili iweze kuchanika vizuri, then tumeichana vizuri, kisha tunafanya sasa hii process. Leo naenda kufanya very detailed kuliko ambavyo unafanyaga kwenye kichwa changu mwenyewe. So nimekata hivyo vistari, nitatumia hiyo gel kupaka kwenye hivyo vibutu ambavyo navikata. Gel inasaidia vibutu vishike vizuri na mistari ionekane vizuri, pia nywele ishikike vizuri. So tumia gel ya aina yote ambayo utaweza kuipata. Mostly tumia gel hizi za kusukia. Ukienda Kariakoo sema nataka gel inayotumika kwenye kusuka, utapata hiyo gel wapenzi wangu. So nasuka hivyo vibutu kama ambavyo unaviona. Then nasuka kibutu cha kwanza na cha pili na viunganisha hivyo, naunganisha hivyo vibutu vinakuwa vibutu mlalo kama ambavyo unaona, inakuwa vibutu mlalo. Kwa hiyo hapo nimesuka vitatu. Then kunavyoendelea nakuta nakata huko nyuma mstari wa moja kwa moja, nasuka tu mnyoosho kama kawaida. But vibutu vyangu leo nimevisuka very neat na nimesuka vimekaa vizuri, vidogo vidogo, vimekaa karibu karibu, na nimesuka mbali kidogo, yani nimevuka kidogo usawa wa sikio lake lilipoishia hapa katikati ya kichwa, ili nywele zikae more natural, kwa sababu hii rasta ni nyembamba kidogo tofauti na ile niliyosuka mimi. Kwa hiyo tunasuka vibutu vidogo vidogo ili ukija kuchomeka ikae kama imesukwa moja moja, na pia ikae isiache matundu matundu, I mean zinaitwa nini, mapengo. So unaweza kuona nywele za ndani nimesuka namna hiyo kama ambavyo unaona, kashaanza kupendeza, kauso kamevutika. Then naanza kuvuta hiyo nywele mikia yake na ichomeka kwenye nywele yake moja moja. Lengo ni kufanya hata huko nyuma iweze kukaa nywele kama rasta imesukwa moja moja, tofauti na ile technique ya kuunganisha mikia inakuwa kama nywele inaunganika moja, alafu pia inakuwa rasta hazikai natural. So ndio maana siku hizi natumia hii technique, na hii inasaidia sana hasa kwa mtu mwenye nywele ndefu ana mikia mirefu minene. Ukiunganisha hivyo mikia ukaificha namna hiyo, huku kunakaa hakujatuna kwenye kisogo na nywele yako inakuwa imekaa moja moja. So that's a very good technique nimewaambia wapenzi wangu. Na ukisuka hivyo unaona imekaa kabisa nywele moja moja, unachomeka sasa rasta kwenye kila nywele ikiwa individually, inasaidia hata ukibana katikati inaonekana huku nyuma rasta imekaa moja moja. So hiyo ni technique nakupa kama wewe ni mtu una saluni, wateja wako basi wasuke nywele ambazo zinaonekana ziko natural na zinavutia vizuri, zimekaa neat, ndicho ambacho tunataka. Process ya kucrochet ni ile ile kwa sababu hii rasta iko pre-braided, yani tayari imeshasokotwa na ina hicho kitundu, unaingiza tu, unafunga fundo lako moja na inakaa shwari kabisa vizuri. Unaweza kaona hapo rasta imekaa na inaonekana kabisa imekaa kipekee yake, yani imekaa individually. So hiyo ndio maana tunafanya hivyo. Kwa hiyo huku nyuma tutafuatisha hiyo mikia, na labda kama kuna vinafasi kidogo ambavyo vitakuwa vimebaki ndivyo ambavyo tutajazia kidogo, lakini tunafuatisha line ya mikia ya nywele individually, milazo yetu ilivyokaa Ndivyo ambavyo utaona sasa. Nitakuonyesha nikimaliza hapa jinsi inavyoonekana iko natural. Sweetheart, mimi napenda nikisuka nywele ionekane very natural but also very classy and neat, my darling. So yeah. Nafurahi sana nikikutana na watu kama hivi, watu ambao ni masubscriber, ambao wananifuatilia, tunazungumza kwenye mitandao, tukija kuonana live guys, tunapiga story. Nimeongea vizuri sana na Anna, ni mtu mzuri sana, mcheshi, nimependa sana kukutana naye na hopefully tutakutana na wengi zaidi. Unaona huko zimekaa very natural na very neat, inaonekana kama rasta imesukwa moja moja. So hapo katikati nimesuka tu, nimeweka rasta mbalimbali, lakini sijazirundika sehemu moja kwa sababu hapo katikati hapataonekana, hata ukiachia wala ukibana hapataonekana. Pembeni huku kama kawaida nafuatisha vile vibutu, nitakuonyesha jinsi ambavyo nitafanya. So kama nilivyowaambia kwamba nafurahi sana nikikutana na subscribers wangu, watu ambao wananifuatilia, tumekuwa pamoja kwa muda mrefu kwenye swala zima la urembo. Wengi tunaongea sana kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, tuna chat. Kama hujanifollow kwenye Instagram, hakikisha unanifollow, natumia jina la vivianatz.official. So uko na post picha mbalimbali, wengine wanani DM maswali mbalimbali, hata vitu vingine ambavyo maybe kidogo vipo vinahusiana na urembo, tunajibiana huko. So yeah. Kwa hiyo naendelea kumsuka kwenye hivyo mistari, nafuatisha vile vibutu kwa sababu inasaidia nywele inakaa moja moja kama nilivyokuambia. Lengo ni kusuka the most natural looking crochet braids kama ambavyo unaona, na hii ni njia ambayo itakupa the most natural crochet braids kuliko kusuka minyoosho kuanzia mwanzo kwenda nyuma. Inakuwaga nywele zinarundikana, inakuwa hazina muonekano ambao uko natural. So yeah, kadri siku zinavyoenda vitu watu wanavumbua, tunavumbua mitindo mbalimbali, technique mbalimbali za kusuka. So yeah, thank you so much. Pia Anna amekuwa mshindi, pia alishinda zawadi, so pia nimemkabidhi zawadi zake. Nita insert picture hapo, mtaona ya zawadi zake alizozipata. Wengine niliwapigia kuhusiana na zawadi zao, wakaniambia niko mbali nizigawe, so pia nimezigawa. Tutaendelea kufanya giveaway. Saizi msimu wa Christmas unakuja, hopefully tutafanya giveaways and I hope you guys mnajiandaa vizuri na Christmas. So mpaka hapo I think unaweza kuona amependeza, Anna kapendeza. Ukiangalia before yake na after yake, of course unaona kuna upgrade ambayo imefanyika and she was very happy. Thank you so much Anna kwa kuja, and pia bye.